Mimi kwanza niwapongezeni sana vijana wenzangu ambao mmegundua programu hii na mradi huu kwa ajili ya kuwakutanisha kundi hili maalum ambalo kimsingi ni kundi ambalo ni mtambuka kwenye nchi yetu. Niwapongezeni sana. Tunajua kundi hili kuna wakati linashindwa kupata fursa kutokana na mazingira walionayo, lakini mimi nawaona walio wengi hapa. Kwa mfano dada yetu hapa, huyu aligombea ubunge wa viti maalum, alipambana. Naomba tumpigieni makofi jamani, hata kama makofi. Maana yake alionyesha mfano. Na mimi niwatie shime sana vijana mliopo humu na wazee, lakini naye mzee Manyinyi pale ni mzee wetu ambaye amekuwa mwenyekiti wa mtaa. Maana yake alijaribu na wananchi walimwamini. Kwa hiyo vijana ambao ni walemavu tupo humu na wazee, tusikate tamaa. Fursa ni nyingi, tunaweza tukaenda na tukafanikiwa. Zipo changamoto ambazo katika muhtasari wenu mmezungumza kwamba kundi hili linapata changamoto ya ajira. Ni kweli, inawezekana kutokana na mazingira hayo wanapata hizo changamoto, lakini serikali yetu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia kwa naibu waziri ambaye anashughulika na walemavu dada yetu Ummy Ndalenanga amekuwa akipambana sana kuhakikisha kundi hili linajaliwa kwa kila namna. Mpigieni makofi. Nakumbuka ile story ya Dar es Salaam, walemavu Dar es Salaam walikuwa wanatumika kama sehemu ya kipato cha wengine, lakini Mheshimiwa Waziri alienda akapambana kuhakikisha walemavu wanajaliwa, wale ambao wana sifa wanaajiriwa kwenye serikali na kwenye mashirika ili wasitumike kama sehemu ya kipato kule. Na mpaka sasa Dar es Salaam ukienda walemavu wanathaminiwa, wanathaminiwa kwa sababu yupo mpiganaji anaitwa Ummy Ndalenanga ametengeneza njia nzuri ya walemavu hawa kuthaminiwa. Lakini mimi niwaombeni ndugu zangu, si hapa Tarime tunazungukwa na fursa nyingi. Tuna mgodi wa Nyamongo ambao kimsingi ni private sector, lakini wale walemavu ambao wanaweza kawa na sifa, tutaomba watu wa mgodi wawaajiri pale ili wapate vipato waweze kukidhi matumizi yao. Jamani, si kweli? Najua hapa wapo wanaoshona nguo, kwa mfano dada yule sijui yuko wapi, nadhani ni huyu. Huyu si ni fundi, lakini tunao mafundi viatu, manake wana hizo sifa. Lakini tu serikali yetu hii ya chama chetu cha Mapinduzi, chama dume kabisa, imetoa asilimia zile za mkopo 2% kwa ajili ya walemavu. Niwaombeni ndugu zangu, hizi ndio ajira. Muundeni vikundi, nendeni mkachukue pesa pale. Lakini serikali imefika mbali, nadhani wanataka kukopesha mlemavu mmoja mmoja. Sijapata hiyo sana, lakini nadhani iko hivyo, si ndio?
Wameshaanza kutoa.
Wameshaanza kutoa mtu mmoja mmoja. Maana yake tukienda pale una sifa, unachukua pesa. Amesema hapa kiongozi wangu kwamba mzee wake alikuwa ni mlemavu lakini anatengeneza magari, si ndio?
Mzee wetu yule pale ana magari, gari zake zile ziko tofauti na gari zetu, anajua anavyoziunda.
Maana yake ameadvance zaidi, lakini ameajiri watu na mambo yanakwenda. Lakini kitu cha pili, Naomba vijana, wale vijana ambao tujiendeleza kwenye kusoma, kwa sababu hii hoja ya ajira hii ina vigezo vyake. Na bahati nzuri mlemavu ukisoma hauwezi kuingia kwenye competition kubwa of course, lakini unajaliwa kwa namna ulivyo, wanakuajiri bila hata shida. Kwa hiyo niwaombeni wale ambao ni vijana, someni, jiendelezeni kusoma ili mwisho wa siku tukitaka fursa kwenye migodi, tukitaka fursa kwenye serikali kusiwe na shida. Maana yake unaenda bila tatizo lolote na una uwezo kukompiti mahali popote dunia yoyote na ukafanya kazi. Mambo makubwa ambayo nataka niwasisitize leo ndugu zangu, fedha zenu za mikopo zipo, tengenezeni vikundi, nendeni mkakope, fanye biashara. Mimi naendaga pale benki pale kushona viatu. Nadhani mzee upo pale, si ndio? Unakuta wapo pale viongozi wanashona viatu, wametengeneza ajira, wengine mpaka wanafanya kazi nzuri sana na wana kipato kikubwa sana. Kwa hiyo maana yake sasa pale kinachotakiwa ni kuwawezesha. Lakini pia nyinyi fikeni sasa, mmekutana na kundi hili, nendeni vijijini huko. Bahati nzuri wilaya yetu hii tuna majimbo mawili, tuna jimbo la vijijini na halmashauri ya vijijini na halmashauri ya mjini. Muwafikieni, nendeni kule vijijini, halmashauri ya vijijini, tembeeni kwenye vijiji, kutaneni nao, zungumzeni, tanueni hiyo fursa, ili mwisho wa siku kundi hili, ili kundi ni kundi mtamka, ni kundi ambalo ni kundi maalum. Bahati nzuri wadau hawa ni wapiganaji wa Chama cha Mapinduzi, jipigieni makofi.
Kwa majina naitwa Machera Mkono, natokea shirika la TAYOHADO, ambapo tuna mradi wa ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Leo tuna semina, ni mjadala. Leo tuna mjadala kuhusu watu wenye ulemavu, namna wanavyoshirikishwa katika jamii, katika uzalishaji. Katika jamii yetu imeonekana kwamba watu wenye ulemavu hawathaminiwi, miundombinu sio rafiki. Kwa hiyo leo kwenye semina yetu tunajaribu kuongelea na kuangalia ni namna gani changamoto wanazokutana nazo hawa watu wenye ulemavu ni zipi, na pia tuongelee ni suluhisho ni nini, kwa sababu wanaongelea kwamba kuna miundombinu mibovu katika taasisi nyingi ambayo kuna nani kwenye majengo ngazi zinakuwa ni ndefu, yani zile barabara mterezo kwa ajili ya wao hazipo. Wakienda kwenye maofisi mengine wanadharaulika, wanaonekana wameenda kuombaomba. Kwa hiyo mimi ni ushauri wangu, nitoe rai kwa jamii iwachukulie watu wenye ulemavu kama ni watu ambao ni kama watu wengine. Kuwa na changamoto ya kutokuwa labda ni kiungo fulani haikufanya wewe usiwe binadamu. Ni binadamu na ni watu ambao wanaweza wakafanya kazi yoyote ile, na ni watu ambao wenye vipaji. Na pia tuende kwa upande wa serikali, tunaishauri serikali itengeneze miundombinu vizuri, iboreshe sera. Kuna swala la mikopo kwenye halmashauri yetu, kuna mikopo 2%. Ile 2% waitoe kwenye 2% waipandishe hata kwenye 5%, ili hawa watu ambao ni wenye ulemavu waweze kupata angalau kitu kizuri, angalau wapate kahela ambako kanamtosha kutengeneza mtaji wake binafsi. Na pia hata serikali inapotoa ajira, kuna sehemu kuna ajira ambazo mtu mwenye ulemavu anaweza kafanya. Kuna dawati la kijinsia pale mlemavu anaweza kafanya kazi, upelelezi mlemavu anaweza kafanya. Haya, walimu, tuna walimu ambao ni walemavu pia, lakini pia tunaiomba serikali iweke mkazo kwenye swala la kuangalia hawa watu katika jicho la tatu kwa namna nyingine zaidi.
Naitwa Mwalimu Mekos Maingu, ambaye ni katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu halmashauri ya mji wa Tarime. Sasa nishukuru kwamba shirika limeweza kuona kwamba kuna haja ya kufika katika eneo letu. Kusema kweli bado kuna changamoto nyingi. Kwanza nikiangalia kwenye masuala ya ajira. Ni kwamba tunajadili kwamba mradi huu unajumuishaje walemavu katika ajira. Sasa niseme kwamba kuna baadhi ya sekta ambazo kwa namna moja ama nyingine walemavu hawajapata nafasi ya kuingia katika idara zile. Kwa mfano nikiangalia kwenye jeshi letu la polisi, Sijawahi kuona mlemavu yote ambaye ameajiriwa kwenye jeshi la polisi, lakini kuna vitengo wa mnyeti ambazo hata mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya kazi. Kwa mfano, kuna kitengo cha dawati la jinsia ambayo kazi yake tu pale ni kutatua migogoro ya ndoa. Sasa watu wenye ulemavu wapo ambao vile vile wamesoma na wana hekima na busara, wanaweza vile vile wakafanya kazi hiyo hata ndani ya jeshi letu la polisi wakalitumikia. Lakini bado vile vile kuna walemavu ambao ni mafundi stadi, hata kwenye akikaa hapa anaweza kutengeneza silaha akasafisha. Kwa vile vile ana haki ya kuajiriwa katika jeshi, vile vile aweze kusaidia nchi yake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ana vipaji vizuri vya ufundi. Sasa wito wangu kwa serikali kwamba tunaiomba serikali iweze kuwapa fursa ya kuajiri katika kila idara, kwa sababu vile vile wana haki ya kuajiriwa kama watu wengine, na wana vipaji na wamesoma walemavu vile vile wana haki ya kutumikia jeshi letu, wana haki kwa namna moja ama nyingine kuisaidia nchi. Natoa wito kwa mashirika mengine vile vile, kwa sababu halmashauri yetu ya mji wa Tarime ina changamoto kwa watu wenye ulemavu. Naomba wajitokeze kwa wingi ili waje kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano kama ili eneo la hapa Tarime limeathiriwa sana na ukeketaji. Kwa hiyo yakijitokeza mashirika vile vile mengine yaweze kuelimisha jamii hii kuhusu madhara ya ukeketaji, kuelimisha watu wenye ulemavu ili kusudi wajue kwamba yana madhara katika ukeketaji. Kwa hiyo waje kutusaidia vile vile katika nyanja hii.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Eunice Boke. Kwa ualbino wetu ni ngozi kama, yani tukitokea kwenye, hatuwezi kukaa kwenye jua sana. Tukikaa kwenye jua, ngozi inakuwa nyekundu. Na pia inatakikana tu kama ni kazi tunazofanya huko nyumbani. Na tunaamka asubuhi na mapema, tunafanya kazi ikifika saa 4 ndio sasa kazi yetu inakwamia hapo. Kuna watu wenye wanatuletea mafuta, lakini wakituletea mafuta tunajipaka, wanatuambia tunaamka asubuhi tunajipaka yale mafuta. Tunapojipaka yale mafuta tunamaliza kama dakika 5 hivi ndio tunatoka nje, tunaendelea na kazi zetu. Pia kama jua tena linaendelea kuja, ikifika muda ya saa 6 ndio tena tunarudia yale mafuta kama tumeshaoga, ndio tunajipaka tena. Hasa hapo sasa hayo mafuta pia yani tunapata tu shida. Yani wanatuletea tu mafuta kama vikopo vitatu. Sasa vikopo vitatu kama sisi wasichana tunaoga kila muda, kama huwezi oga bila kujipaka mafuta. Wanatuambia wametupa vikopo vitatu, wanatuambia miezi 6. Sasa miezi 6 hiyo itafika kama hayo mafuta bado yapo na ni vikopo vitatu.
Kwa majina naitwa Roselina Charles Masiloli, naishi Tarime, ni mwanaharakati ambaye nilijitokeza kugombea ubunge viti maalum watu wenye ulemavu. Niliamua kugombea ubunge kwa sababu mkoa wa Mara ndio unaongoza kwa kuwa na walemavu wengi, na vile vile mkoa wa Mara watu wenye ulemavu hatuthaminiwi kama mikoa mingine na hatuna wa kutusemea. Changamoto zetu ni nyingi, hususani hata kwenye ajira. Wapo watu wenye elimu, lakini taasisi kuweza kumwamini mtu mwenye ulemavu na kumwajiri, inaona kuwa mtu mwenye ulemavu hawezi, yaani anaona kwa sababu ana upungufu wa viungo kuwa hawezi. Lakini niwahakikishie kuwa mtu mwenye ulemavu anaweza kama wengine. Naomba serikali itutambue na mashirika mbalimbali yaweze kutoa ajira kwa watu wenye ulemavu.
Na ombwe kubwa sana la watu wenye ulemavu hawapati fursa hizo. Sasa tulitaka tujadiliane, kuna changamoto zipi? Tukiziibua hapa, tuko na watu wa ngazi mbalimbali, tunaweza tukazilinki sehemu nyingine, wajaribu kuziadvocate kwamba kuna changamoto moja, mbili, tatu, jamani, hizi zikitatuliwa tutapata nguvu kazi hii inayopotea, kwa sababu vijana ni wengi, watu wa mama ni wengi, na uchumi wetu Unachangiwa na watu wote katika taifa hili. Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni hicho.